Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kuwapongeza JTI, kampuni ya JTI. Wamekuwa wasikivu, wamekuwa waelewa, wamekuwa wakisikiliza changamoto zinazowakabili wananchi katika maeneo yote wanakonunua tumbaku. Wanafanya vitu hivi, si kwamba wana fedha nyingi, ni kwa moyo wa pekee kabisa wa kujitoa. Ni makampuni mengi kama walivyosema wengine, lakini niwashukuru tu kwa kweli JTI, mnastahili pongezi, mnastahili sifa. Niendelee kuwaomba kuendelea kuwekeza maeneo ya wakulima ambako mnafanya na maeneo mengine, hasa katika jimbo la Ushetu. Tunawakaribisha sana, karibuni sana. Lakini pia kipekee nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa viti maalum. Tuna wabunge watatu katika jimbo la Ushetu. Tunaye Mzava, Dr. Mzava, tunaye Lucy Maenga, lakini pia na ndugu Kirumba. Tumpigie makofi mengi kwa sababu juzi tu wakati nipo bungeni nilimuomba, tuna upungufu wa kompyuta katika shule zetu, kamuomba tusaidie kompyuta. Ndugu yangu kwa hekima kubwa kabisa ametuletea kompyuta 5 na printer 1 ambazo juzi tumezikabidhi katika shule ya sekondari Burungwa, kompyuta 2 na printer 1, na 3 tumezikabidhi katika sekondari ya Ubagwe. Kwa kweli niendelee kukushukuru sana, hongera sana. Lakini pia niendelee kukupongeza pamoja unifikishie salamu hizi kwa wabunge wenzio wa viti maalum katika mkoa wa Shinyanga. Mliniombea kula sana, mlipiga magoti sana kwa wananchi kuomba kula zangu, na mliahidi ushirikiano, na kweli wananipa ushirikiano mkubwa sana. Na niendelee kukuomba kina mama walioko mbele yako hawa wanahitaji huduma nyingi za msingi, hawana maji, hawana vituo cha afya kama unavyoona ni pungufu kama ilivyosema mkurugenzi. Kwa nafasi yenu kama wabunge, tuendelee kuipigia kesi, kuiomba serikali, tuendelee kumuomba mama yetu aendelee kuwekeza katika jimbo la Ushetu, aendelee kuwekeza katika vituo vya afya na upande wa maji ili kuweza kuwasaidia wananchi wetu, tuwatue ndoo kichwani. Wabunge wa viti maalum tuomba tuwapigie makofi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niko nyumbani leo, toka niingie madarakani nina miezi 4, lakini kwa hekima kubwa sana na usikivu mkubwa sana wa mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, baada ya kumfikishia changamoto zote zilizoko katika jimbo la Ushetu, kwa muda mfupi mama yetu ametusikiliza, kwa muda mfupi rais wetu amesikia kilio chetu, kwa muda tu mfupi ambao nimeapa bungeni tumejenga madarasa 60 ya shule za sekondari na msingi. Mpigieni makofi rais wetu. Kwa muda mfupi mama yetu ametupa fedha za barabara kama mnavyoona. Barabara hii inayotoka Mwabomba Masumbwe, inayopita Mwabomba Nyankende Nyarwerwe, inakuja Bugomba A, inapita Ubagwe kwenda Ulowa, tayari imeingia kwenye TANROADS na fedha zimetolewa kwa ajili ya kuijenga. Mpigieni makofi rais wetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa muda mfupi barabara ya kutoka Bugomba A inayopita Burungwa inaenda kutokezea Nyamilangano tayari na yenyewe iko TANROADS tayari na fedha zipo tayari. Lakini kuna barabara inayotoka Ulowa kwenda Uyogo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari mama na hiyo barabara imeshapandishwa TANROADS, itakuwa inatengenezwa mara kwa mara na fedha zake tayari kwa ajili ya matengenezo kwa bajeti ya 2022 zipo tayari. Mpigeni makofi rais wetu. Na haitoshi, mkuu wa wilaya, barabara hii uliyoipita wewe leo haikuwa hata kwenye bajeti, inayotoka pale Ihata, daraja lile mmeliona mlilolipita linatengenezwa. Madaraja haya yanayopita hapa yanaenda kutokea Bugomba B, inaenda kuunganisha pale kona 4, inatengenezwa kwa kiwango cha changalawi. Mpigieni makofi rais wetu, ina milioni 500 tayari. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Kina mama? Akina baba? Hakuna. Lakini pia kwa mazingira mazuri, Mheshimiwa Rais ameweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara kufanya kazi. Ndio maana leo Umeona zahanati hii inafunguliwa, imetumia zaidi ya milioni 295. Wenzetu JTI wamejenga mabwawa yametumia fedha zaidi ya milioni 100 na kitu. JTI anajenga kisima cha maji Nonwe, ndo maji mengi yalipopatikana, ambayo maji hayo yatasambazwa katika vituo vyetu vyote na vijiji. Hayo yote ni mazingira rafiki ya kufanya kazi kwa wafanyabiashara aliyoyaweka Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Peni makofi yake. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa muda mfupi huu tuna kituo cha afya bora kinajengwa, thamani ya milioni 500, iko Nyarwere, kinaelekea kukamilika. Tuna hospitali ya Burungwa na yenyewe inajengwa Makongoro, ambayo zaidi ya miaka 20 ilikuwa haijajengwa. Ukiamua kutaja fedha zilizoingia kwa muda mfupi katika jimbo la Ushetu huwezi kuzimaliza. Wananchi mnaona mnakopita maeneo yote, hamuhitaji tunawaambia kwa kuwadanganya, mnaona. Hiyo yote ni kazi ambayo mama ameamua kuifanya kwa kushirikiana na wabunge wake, akiwemo mbunge wa Ubagwe, akiwemo wabunge wa maeneo mengine. Ni kazi ambayo Mama Samia ameamua kuibadilisha Tanzania kuingia katika Tanzania mpya kabisa, ambayo sasa mtaona huduma za afya zinawasogelea karibu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna miradi mikubwa ya maji, na juzi tumesaini mkataba wa milioni 400 katika mradi wa maji wa Itumbili ambao utaendelea kusambaza, lakini tayari kata 11 na upembuzi umeanza kwa maji ya Ziwa Victoria kuletwa katika halmashauri ya Ushetu. Makofi mengi ndugu zangu. Mnataka mama awape nini? Ubagwe oye! Mimi mkuu wa wilaya, kazi zote hizi zinazofanya ni kwa ajili ya kuweka mazingira rafiki kwa wananchi wetu. Wananchi hawa unaowaona, umeona njia yote, wanalima tumbaku, wanalima pamba. Na kabla sijaendelea kusema kwenye pamba peke yake, Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 11, wananchi wamepewa mbegu bure za pamba nchi nzima. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 36, wananchi wanagaiwa pamba za kupulizia, mbegu, dawa za kupulizia pamba bure, hawatakatwa chochote. Lakini Mheshimiwa Rais vipulizio kwa wakulima wa pamba zaidi ya bilioni 8 imetoka kwa ajili ya kuwapa, mnagaiwa bure.
Simameni mpunge mkono na wengine watambue mgonjwa.
Nashangaa Ubagwe imezubaa, makofi hayapo, vigelegele hakuna. Mimi na imani mkuu wa wilaya sisi tuondoke. Hamu mwakolagwa? Mtakolilwe? Mama Samia oye! Mkuu wa wilaya. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kazi inafanyika. Kazi inafanyika usiku na mchana. Na Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nikuhakikishie mimi nikiwa mbunge wako uliyenipambania kunitafutia kura, ninaahidi kazi kuifanya kwa wananchi hawa usiku na mchana. Toka niapishwe bungeni miezi 4 iliyopita, nimefanya mikutano ya hadhara katika jimbo la Ushetu 78 kuwazungukia wananchi, kutoa kuwashukuru na kufuatilia na kusimamia miradi na shughuli na kero ambazo zinakabili wananchi wa Ushetu. Nazunguka kata zote. Nitahakikisha nawafikia wananchi maeneo yote. Lakini pia Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, kwa sababu ndio wenye ilani, miradi hii yote tunaahidi kuisimamia. Fedha hizi zote zilizokuja ambazo zimejenga shule, zimejenga madarasa, zinajenga barabara, zinajenga hospitali, zinajenga vituo vya afya katika maeneo yetu. Nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu. Tushukuru sana mkurugenzi, usimamizi wako wa fedha hizi zinazoziomba kwenye serikali yetu unasimamia vizuri. Kwa kweli hili nikupongeze sana mkurugenzi. Unajua wakati tulipotambulishwa kwa mara ya kwanza na nilipokuona pale halmashauri nikaona kama kakijana kadogo kadogo hivi, kasema huyu kweli ataendana na kasi yangu huyu. Lakini nilikuahidi mwenyekiti wa chama na mkuu wa wilaya, kila ninakoenda kwenye mkutano nikijua zile fedha zilizoingia hajazipeleka unakuta zilishafika. Kila unakoenda fedha zilishafika.
Na nilikuwa nienda kwa mbio sana, niliwahi kwenda pale Makongoro nikashuhudia, kwa sababu nilikuwa najua fedha zimeshaingia. Nikakuta tayari zimeshafika na hospitali imeshapauliwa. Mpigieni makofi mkurugenzi. Na tayari ametoa milioni 15 zingine zimeenda pale kituo cha afya Ulowa, hospitali ya Ulowa kwa ajili ya wodi ya wazazi. Ni vitu vingi anachokifanya. Lakini pia nikupongeze DMO. Pongeze sana daktari. Kwa muda huu wa miezi 4 nimeona kazi, naanza kupigiwa simu na wananchi. Kila wanakoenda hospitalini wanaambiwa tumepokelewa vizuri. Wana akina mama wanakoenda hospitalini wanaambiwa sasa leo tumefika, tumezalishwa, tumehendwa vizuri. Hata maeneo ambayo yalikuwa na kero kubwa DMO yanaonekana sasa mapokeo ni mazuri, wananchi wanafurahia huduma. Hongera sana, na ninaomba nifikishie salamu hizi na pongezi hivi kwa madaktari, wahudumu wa afya, manesi, kwamba kazi inaonekana ni nzuri. Niendelee kuomba ushirikiano mkubwa. Wananchi hawa wote walioko hapa na wananchi wote walioko jimbo la Ushetu wanahitaji wanapoenda hospitalini wapokelewe vizuri, wanahitaji wanapoenda hospitalini wapate madawa kwa wakati, wanahitaji wanapoenda hospitalini watibiwe masuala kwa wakati, lakini wanahitaji pia lugha ya kitabibu iende kufanyika vizuri ili hata kama mtu anaumwa aweze kufarijika. Lakini pia nikupongeze, nimezungukia hospitali nyingi, madirisha ya akina baba wazee wetu tayari maeneo kubwa yametengwa. Hata maeneo ambayo yalikuwa hayajatengwa nimeenda pale Ulewe nilipofika na kwenyewe tayari madirisha ya kina baba wazee wangu tayari yameshatengwa. Kwa kweli daktari, hongera sana, endelea kusimamia sana halmashauri hii, tunakuhitaji sana, wananchi wetu waweze kupata huduma zote za msingi. CCM oye! Tanzania oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi niko nyumbani, narudia tena, lakini nyumbani mimi ni mkulima. Wananchi hawa wanahitaji kupata bei nzuri ya pamba. Wananchi hawa wanahitaji kupata bei nzuri ya mazao ya tumbaku. Sisi kama serikali, kwa upande wa serikali, kama mnavyoona kazi yangu ya kutengeneza barabara inafanyika. Ninahitaji barabara zote zinazozunguka maeneo ya jimbo la Ushetu zinapitika kwa wakati wote. Barabara hii mnavyoiona inatengenezwa. Tuna mradi wa barabara inayotoka Ihata kwenda Nonwe. Watu wa Nonwe mpo? Inatengenezwa ingawaje tutahama kidogo kwa sababu ya yale mawe. Tutaingia kwenye mashamba, mtavumilia. CCM oye. Kuna barabara ya kutoka Stancom kwenda pale kwenye daraja. Mnaikumbuka? Watu wa Stancom. Kuna barabara ya kutoka Ihata Ilamba pale kwenda Mazilayo, alafu inapotoka Mazilayo inatokezea kwenye barabara hii kubwa. Watu wa Mazilayo mpo?
Tupo.
Wazee wangu mpo?
Nipo.
Kwa hiyo tunahitaji kuziunganisha barabara ili msafirishe mazao yenu kwa wakati. Na barabara ninazijua. Jimbo la Ushetu ninalifahamu. Jimbo la Ushetu ninalijua vizuri. Kwa hiyo barabara zake tunaendelea kuziombea na kuziingiza kwenye bajeti ili ziweze kutengenezwa, zipitike kwa wakati, wananchi wapate huduma, wananchi wasafirishe mazao. Niombe kwa upande wa tumbaku, niendelee kupongeza JTI sana. Tunaelekea sasa kwenye kuanza kuvuna na imani unaona watu wanavyohangaikia tumbaku. Niendelee kukuomba, pamoja na kwamba bei ilishatoka, endelea kuweka upendeleo kwa wananchi wangu waendelee kupata madaraja mazuri. Endelea kuweka upendeleo wananchi wangu waendelee kupata bei nzuri sokoni. Kwa sababu zao la tumbaku ukilitaja kwa upande wa Ubagwe, Ubagwe roho yake ni zao la tumbaku. Etesha ni wadogo bana. Tumbaku ndo kila kitu kwa Ubagwe. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba tutasimamia madaraja ya tumbaku, tutasimamia bei ya tumbaku, tutasimamia masoko ya tumbaku popote yalipo. Na msione kwa sababu nilikuwa nasimamia tumbaku zenu nimekuwa mbunge nitashindwa, nitaenda masoko yote. Nitaenda bero kila bero. Nitahakikisha maklasifier na malifumeni na mablenda wote wa makampuni wanatenda haki kwa wananchi wetu ili muweze kupata madaraja. Kwenu wananchi ni waombe. Niendelee kuomba wananchi. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Wakulima wa tumbaku mpo? Tumbaku zimeanza kuiva. Tumbaku zimeanza kuiva. Watu bado mko kwenye senta mnakunywa kahawa. Bado mtu mnacheza karata. Majiko hamjarekebisha. Mabani hamjaanza kuyaezeka. Tumbaku zimestawi vizuri.
Unaweza ukapata tumbaku nzuri ikaenda kupotelea kwenye bani. Mnakumbuka hilo? Lakini unaweza ukaipata tumbaku nzuri kwenye bani ikapotelea kwenye uchanja. Mnakumbuka hilo? Lakini unaweza ukaitengeneza vizuri kwenye uchanja ikapotelea kwenye gredi. Mnakumbuka? Sasa chukueni hatua. Tunapoanza kukausha tumbaku hakikisheni mnahakikisha mnahamia kwenye mabani. Akina baba, tunaelewana vizuri? Nendeni mkazisimie tumbaku vizuri. Mmehangaika nazo toka mwezi wa 7 kwenye mabedi. Mmehangaika nazo toka mwezi wa 8, wa 9. Leo Mwenyezi Mungu anayoendelea kushusha neema hii. Tumbaku zimestawi vizuri. Unapoanza kuzivuna msiwaachie wafanyakazi peke yake. Hakikisheni mnaenda moja kwa moja kusimamia kwenye mabani ukaushaji wa tumbaku, uvunaji wa tumbaku, Na wanapoingia kwenye kuzisukurua tumbaku simamie zisivunjwe vunjwe, kwa sababu ile ni fedha. Ile ni nini? Sasa madhara yake mnaachia wafanyakazi, mnaachia zimekauka, zimekauka, unaondoka. Swala la kukausha tumbaku ni la miezi mingapi? Ni miezi mingapi? Kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mnamaliza. Ni miezi mingapi? Na tumbaku bora inapatikana usiku. Tumbaku nzuri inayokaushwa yenye lemon nzuri, yenye orange nzuri, yenye mafuta, yenye madoa, macho ya nini? Macho ya chura. Mshe mkuu wa wilaya ya tumbaku ina macho ya chura. Takufundisha. Yenye macho ya chura inapatikana muda gani? Usiku. Sasa na nyinyi usiku achaneni na ajenda zingine zozote. Achanani na ajenda kwa muda wa miezi mingapi? Nendeni mkakaushe tumbaku. Mwaka una miezi mingapi? 12. Sasa ondoa miezi mitatu. Ondoa miezi mingapi? Inabaki miezi mingapi? Sasa miezi 9 yote hiyo baki nyumbani. Jiime tu kwa wakati wa miezi mitatu, hakikisha jani lako unalisimamia vizuri, hakikisha zao lako unalitunza vizuri, hakikisha tumbaku inayoingia sokoni moto wake haushuki, ili utengeneze faida badala ya kuja kulalamika baadaye sokoni. Kwa sababu wengine mnajidanganya siku ya soko unasema naenda kusafisha soko. Unaenda kusafisha soko wakati tumbaku zako sio nzuri, zina maji, zina nyeusi. Tengeneza tumbaku yako mapema, nenda sokoni, mwite mbunge wako akaende kusimamia soko lako vizuri. CCM oye! Ubagwe oye! Niendelee kuhakikisha kwamba mimi ni mbunge wenu, nitaendelea kufanya kazi kwa uaminifu, nitaendelea kuzunguka maeneo yote, nitaendelea kuhakikisha mnapata mikopo kwa kina mama, mkurugenzi yuko hapa 10%. Nitaendelea kuhakikisha huduma zote za msingi katika hospitali na maeneo yote zinapatikana. CCM oye! Mama Samia oye! Naomba tunyenyue mikono hivi. Sioni huko. Samia oye! Samia oye! Ubagwe oye! Mkuu wa wilaya oye! Mwenyekiti wetu wa chama oye! Mbunge wetu wa viti maalumu.